Dereva hajapigwa risasi hata moja? Kwanza ninachoweza kusema, lile tukio wanalijua wao, ndio maana hata sikio kutaka kujua tu kwa akili tu ya kawaida, hapakuwa na ulinzi wowote, ambaye siku zote kuna ulinzi wa askari wenye bunduki. Siku hiyo hapakuwa na ulinzi wa aina yoyote. Na je, kama dereva huyo anahusika kama wanavyosema, tumepigiwa chini pale tunakopigiwa sisi, kuna CCTV camera ilikuwepo, ambaye nasikia walikuja wakaing'oa. Na kama mimi ninahusika, walisema wanakuja kutuhoji. Tumekaa Nairobi miezi 4, mimi sikujificha, kama ni mhalifu sikujificha, na tuliwaambia bana, sisi tupo Nairobi, kama mnataka kutuhoji tupo Nairobi, njoeni mtuhoji. Na walisema watakuja, hawakutokea. Hayo ni maneno ya watu ambao labda wanajaribu kufikiria imekuwaje tumenusurika mpaka leo hatukufa. Ndio maana wengine wanadiriki kusema kwa nini dereva hajapigwa risasi hata moja. Kwanza ninachoweza kusema, lile tukio wanalijua wao, ndio maana.
Siku ambayo nilishambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, Spika wa Bunge aliamuru kamati ya ulinzi na usalama ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania kuchunguza shambulio dhidi yangu, na kamati ya ulinzi na usalama ilichunguza shambulio lile, ikatengewa tarehe ya kutoa ripoti yake bungeni. Ilipofika siku ya kutoa ripoti ya uchunguzi wa shambulio langu, ikawekwa kwenye orodha ya shughuli za bunge. Baadaye kidogo ikaondolewa, na ripoti ya uchunguzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatolewa mpaka leo. Kwa sio kwamba uchunguzi haujafanyika, uchunguzi umefanyika, lakini umezimwa. Watu ambao hawajachunguza na wamesema wao ni jeshi la polisi.